Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi ilayka ashku dhu'fa quwwati wa qillata hillati wa hawani 'ala an-nas. Anta rabbi wa anta rabbul mustad'afina ila man takiluni, ila ba'idin yatajahamuni am ila 'aduwwin malakathu amri. In lam yakun bika ghadabun 'alayya fala ubali walakinna 'afiyataka hiya awsa'u li. Wa a'udhu binuri wajhika alladhi ashrakat lahu adh-dhulumat wa salaha 'alayhi al-amru ad-dunya wal-akhirah min an tunzila 'alayya sakhatika aw tuhilla 'alayya ghadabika, lakal hamdu hatta tarda, la hawla wala quwwata illa bik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamil mursalin, salawatullahi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafi al-azimi, wa ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واحفظ لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن موسى كليم الله سأل ربه سؤالا ذات يوم. Nabii Musa alayhi salatu wassalam aliwahi kumuuliza Mola wake suali siku moja, na bila shaka anauliza suala hili ghariba, anataka kujibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakulipatia ufumbuzi suala lake isipokuwa mwenye nalo jibu lake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saala rabbahu sualan dhata yaumin, ndivyo hivyo akamuuliza Mola wake suali siku moja. Akimuuliza Allah anamwambia, ya Rab, uridu an a'rifa rafiqi fil janna man huwa, uridu an a'rifa rafiqi fil jannati man huwa, nataka kumtambua rafiki yangu wa karibu peponi atakuwa nani? Kule peponi kule nitakapoingia, nataka kumjua rafiki yangu wa karibu nitakuwa naye jamban bijambin, rukbatan birukbatain. Man huwa, atakuwa nani? Na rafiki kwa rafiki yake imma ni pepo kwake au ni moto.
Kwa hiyo kuwa na tahadhari sana na marafiki, kwa sababu sio kila rafiki utakuta yeye atakuchukua mkono wako na kukupeleka katika ayapendayo Allah. Sio kila rafiki. Na Mtume alisema mathalu sadiqu sui kamathali nafiqi lkir, mfano wa rafiki mbaya ni mfano wa yule mfua vyuma. Mfano tu, hakumaanisha kwamba Mtume mfua vyuma ni mtu mbaya, ni mfano tu, kwa sababu kukaa na mfua vyuma, imma ayahtari thiyabak, anaweza akaichoma moto nguo yako, wa imma an tajida rihan, au imma an tajida minhu rihan mutkina, au unaweza ukapata kutoka kwake harufu chafu mbovu, muntina, harufu yenye kuchukiza. Ndio mfano rafiki mbaya. Kadhalika Mtume kasema wa mathalu sadiqu salih kamathalu hamilu lmisk, mfano wa rafiki mzuri ni mfano wa yule muuza misk, imma an yashtari minka wa imma an tajida rihan minhu tayyiba, anaweza akakuuzia miski akakwambia hii chukua, kwa sababu ni sahibi yako. Au unaweza ukaondokana naye pale, kila mmoja amechukua njia yake, ukawa unanukia harufu ya miski kwa sababu ulikuwa umekaa na mtu wa miski. Sasa ndio mfano rafiki. Kwa hiyo ikhtar karinaka wastafihi tafakhura inna alkarina ila almakarin yunsab wada'i alkadhuba fala yakun laka sahiba inna alkadhuba yashinu hurran yushab. Hadhari masahabata allaimi fa innahu yudi kama yudi sahihu alajrab. Kwa hiyo chagua rafiki wa kuandamana naye, yule rafiki ambaye tadkhulu aljannata anta wa ma'a, utaingia peponi wewe pamoja naye. Alakhilla ba'dhuhum li ba'd yawm alqiyama adu, sababu marafiki baadhi yao kwa baadhi nyingine siku ya kiyama ni maadui. Mwenyezi Mungu anasema wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Ona mtu atakuja kuuma kidole chake siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atamwambia ingia katika moto wa Jahannam. Ndio mtu atakuja kusema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, bora ningelimfuata mtume nikamwacha mtu fulani kuwa ni kipenzi au ni rafiki kwangu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, amenipoteza mimi katika dhikri ya kumtaja Allah na kumkumbuka yeye kipindi umenijia mimi utajwa au dhikri ile. Rafiki huyo. Kwa hiyo kuwa naye vyema, lianna sahiba sahib, kwa sababu kawaida ya rafiki ni kuvuta. Man jalasa janasa, unayekaa naye ndiye utafanana naye. Ndio maana Waarabu wanasema anil mar'i la tasal fasal an qarin, juu ya mtu usiulize wewe, usimuulizie mtu kumhusu mimi, hapana, mfuate yule ambaye anaandamana na mimi ndio muulize kunihusu, usije ukaniuliza. Anil mar'i la tasal, kuhusiana na mtu mwenyewe kumfuata jinsi alivyo, ukamuuliza wewe upoje. La tasal fasal an qarinihi, hebu mfuate yule sahibi yake akupe habari zake, atakwambia yule yupo kadha, yupo kadha, yupo kadha, yupo kadha. Sasa kuna baadhi ya watu wataingizwa katika moto wa Jahannam, watauliza aina fulani, aina khalili, yuko wapi yule kipenzi wangu katika moto wa Jahannam? Allah atasema laqad taba ba'da mautik, alitubia dhambi zake baada ya kifo chako. Hapo ndo utajuta, kumbe yule sahibi yangu alinipoteza mimi. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula. Sasa Nabii Musa anamwambia Mola wake, uridu an a'rifa rafiqi fil janna man huwa, nataka kumtambua sahibi yangu rafiki yangu wa peponi ni nani huyo. Fa auha Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu akampa wahi Nabii Musa akamwambia, ya Musa, awwalu man yamurru fi hadha at-tariq fahuwa rafiquka fil janna, mtu wa mwanzo atakayepita katika njia uliopo, mtu wa mwanzo kabisa atakayekatiza njia hiyo, huyo ndo atakuwa rafiki yako wa peponi. Ikawa Kwa ni kipindi ambacho Musa waqafa yantadhiru almarra, amesimama pale anasubiri wale wapitao njia katika njia ile. Famarra rajulun, kuna mtu tu akapita pale, la yaarifuhu Musa, yule bwana hamtambui Musa, wala Musa la yaarifu, wala Musa hamtambui huyu bwana, wote watambuani. Fasallama ar-rajulu Musa, yule bwana akipita pale akamsalimia Nabii Musa alayhi salatu wasallam. Huyu ndo alikuwa mtu wa mwanzo kupita. Hina auha Allahu ila, tokea Mwenyezi Mungu kumpa wahi Nabii Musa, awwalu man yamurru fi hadha at-tariq fahuwa rafiquka fil janna, wa mwanzo apitaye njia hii ndo atakayekuwa sahibi yako peponi. Kwa ndo mtu wa mwanzo huyu. Sallama Musa, yule bwana akamsalimia Nabii Musa. Faradda salamu Musa alayhi, Nabii Musa akarejesha salamu kwake. Wadhalla Musa yamshi min waraihi hatta dakhala ar-rajulu baitan, Musa ikawa anatembea nyuma yake mpaka yule bwana akaikusudia nyumba, akaingia ndani ya nyumba hiyo. Wadakhala Musa maa, Nabii Musa akaingia pamoja na yule bwana. Anachokihitaji kwenda kutizama, ma ya'malu au madha ya'malu hadha ar-rajul hatta rafaqani Allahu baini wa baina hatta rafaqani Allahu baini wa bainahu fil janna. Kwani ana maamal gani, ana matendo gani huyu bwana? Simtambui, lakini Mwenyezi Mungu anasema huyu ndio sahiba wangu wa peponi. Matendo yake ni yapi? Tashwish ya Nabii Musa alayhi salatu wasallam. Na hii tashwishi ilidumu mpaka kipindi cha masahaba, na baadhi ya watu leo katika jamii zetu wanazo zile tashwish. Ana matendo gani anafanya mpaka watu wanamuadhimisha? Ana matendo gani anafanya mpaka watu wanampa vyeo? Ana matendo gani anafanya mpaka wanaonekana? Kila mtu anatatabu kufuatilia kitu gani kwani kipo nyuma yake. Wakati mmoja ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man dakhala fi hadha albab, atakayeingia katika mlango huu, mtu ambaye yahmilu khidhaihi fi katifai, amebeba viatu vyake mkononi, thumma tasilu alma min baina lihyati, kisha ndevu zake zitakuwa zinachuruzika maji kutokamana na udhu, fahuwa ahlul janna, huyu mtu atakuwa ni mtu wa peponi, sahibul janna. Huyu anayepita hapa sasa hivi ni mtu wa peponi. Masahaba wametega, wanasubiri nani atapita. Fadakhala ar-rajulu fi sifatihi, kapita mtu katika zile sifa mtume alizosema, yahmilu fi katifaihi au fi yadaihi alkhidha, viatu vyake kavikamata mkononi, watasilu min baina lihyatihi alma, ndevu zake zinachuruzika na maji. Siku ya mwanzo imepita, siku ya pili mtume akasema, man dakhala fi hadha albab, anayepita katika mlango huu, yahmilu fi yadaihi khidha, amebeba mkononi mwake viatu, watasilu min baina lihyatihi alma, na maji yatakuwa yanachuruzika katika ndevu zake, fahuwa ahlul janna, huyu ni mtu wa peponi. Na siku ya tatu mtume akasema maneno yale yale, akapita nafsu rajul, mtu yule yule wa jana. Kuna bwana mmoja akasema lazima nikajue huyu mtu sababu ipi inamfanya yeye awe ni mtu wa peponi, mpaka mtume anatupa habari zake. Akalala bwana yule. Siku ya pili ametoka kumfuata mpaka huyu bwana akaingia katika nyumba fulani, naye akajifanya mgeni katika ile nyumba. Yule bwana aliambiwa ni mtu wa peponi, kaingia katika nyumba. Yule mtu mwingine aliyesema kwamba nataka nijue ana matendo gani mpaka huyu mtu wa peponi akawa, nataka nimfuate nyumbani kwake. Akifika akamwambia, rajulun miskin inqata'a bi alhibalu la balagha li illa billahi thumma bik, nimekatikiwa na njia, sina pa kushukia isipokuwa kwa Allah kisha kwako. Bwana huyo akamwambia marhaban, alghurbatu thalatha, ugeni ni siku tatu tu. Kwa akamwambia marhaban, karibu nyumbani kwangu. Basi yule bwana akakaribia katika nyumba ya yule mtu aliyesifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtu wa peponi. Famakatha fi baitihi yawman thumma tali thumma thalith, akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Baada ya siku tatu yule bwana akaondoka. Ma wajada min amali shay'an ya'malu, hakupata chochote yule bwana anafanya. Huyu aliondoka katika nyumba hii, hakumgundua yule bwana chochote anakifanya.
Basi siku hiyo anaondoka akamwambia, ya hadha akhbarana Rasulullah annaka min ahli aljanna ma alladhi amilta, sisi Mtume katuambia wewe ni mtu wa peponi, kitu gani unafanya wewe? Mbona nimekaa nyumbani kwako sikuoni labda kwamba ni mukthirun biqiyami llail au mukthirun bituli qiraa, sikuoni unasoma qiraa usiku au una qiyamu cha usiku, sikuoni una matendo gani wewe bwana? Ule bwana akamwambia, inni la adau dhil'i fawka firashi, mimi siweki ubavu wangu juu ya kitanda changu, illa waqad ughfira kullu nnas man akhtani, isipokuwa nimesamehe mimi. Laqad ghafartu kulla ma akhtani min annas, watu wote mimi nawasamehe. Kwa kitendo cha kuwasamehe watu, labda pengine ndio Allah amejalia kuwa ni katika watu wa peponi. Subhanallah, ndio ile Qur'ani ikasema alladhina idha anfaqu. Turudi mwanzo, anasema vipi Allah? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghaidh wal-'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Kimbilieni kukimbilia msamaha wa Allah. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna. Na Mtume alikuwa akiwaambia watu badiru bil a'mali saliha, badiru, haya harakisheni, kimbieni mbio kufanya matendo mema. Fatakuna fitnatan ka qita'i llaili mudhlima, kutakuja kutokea fitna miaka hiyo kama kiza cha usiku au kipande cha usiku chenye kiza. Yusbihu rajulu mu'mina wa yumsi kafira, atamka mtu asubuhi ni mu'mini wa kweli, ikifikiwa na jioni ni kafiri mkubwa. Wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira yabiu dinahu bi'ardhin min ad-dunya, naye atamka mtu mwingine asubuhi ni kafiri, jioni ni mu'min, anauza dini yake kwa vijithamani kidogo tu vya dunia. Sasa Mtume anawaambia badiru, nendeni haraka katika kufanya matendo mema. Sasa Allah anasema sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kimbilieni kutaka msamaha wa Allah, mtapata pepo. Pepo hiyo ardhu as-samawati wal ardi uiddat lilmuttaqin, ukubwa wake ni mfano wa mbingu na ardhi, imeandaliwa kwa wacha Mungu. Wacha Mungu wana sifa, yunfikuna fi sarra, wanatoa mali zao ilhali wana wepesi, wadharra, na wanatoa mali zao ilhali wana uzito, walkadhimina alghaidha, na wanadhibiti hasira zao, walafina anin nas, na wanawasamehe watu, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda hawa watu. Ona yule bwana anasema mimi usamihu kulla man aqta'ani minan nas, kila aliyenikosea mimi ninamsamehe, labda kwa sababu hii Mungu kanifanya kuwa katika watu wa peponi. La yadau dhil'ihi illa waqad asmaha kulla nnas, haweki ubavu wake isipokuwa amesamehe watu. Yule bwana alifanya kitendo gani? Tatabu, kafuatilia kupata kujua ana matendo gani. Sasa na Nabii Musa alayhi salatu wassalam dhalla yamshi min waraihi hatta dakhala ar-rajulu baitan, anatembea nyuma yake mpaka bwana yule kaingia katika nyumba. Wadakhala ma'ahu Musa, naye Musa akawa ameingia mle ndani kwenda kuangalia anafanya nini huyu mtu, mpaka Mwenyezi Mungu amemfanya kuwa ni rafiki yangu wa peponi. Anasema fa idha bilbaiti imra'atun ajuzu muq'ada, ndani ya nyumba ile nimemkuta mwanamke mzee kweli kweli amekaa, muttakian, ameegemea chini. Yule kijana amekuja, kharaja fi jaibihi waraqatun biha lahm, akatoa mfukoni mwake karatasi ambalo ndani limezongeshwa nyama. Tabakhahu, kaipika ile nyama. Baada ya kuipika vizuri, akaanza kuikata, yandiju wa yadau min fami tilka almar'a, ikawa anaikata ile nyama alafu anamwekea kinywani yule mama pale alikaa mwanamke mzee, ikawa anaitafuna ile nyama yule bibi mpaka imemaliza. Anasema ila an akalat wa shabi'at, amekula mpaka akashiba. Thumma akhadhaha, kisha yule kijana akamchukua yule mama.
Faghasalaha, akamkosha, rijlaiha wa yadaiha, mikono yake na miguu yake. Thumma tarakaha muwaddian, kisha akamweka pembeni yule mama akiwa kapumzika zake. Sasa hapa Musa ndio akaenda akamuuliza suali huyu bwana, ya hadha, e bwana wewe, man hadhihi, huyu mwanamke uliyemtendea yote haya ni nani? Faqala arrajulu hiya ummi, yule bwana akasema yule ni mamangu. Mama yako? Awama tad'u laka shay'a, hivi huyu mama anakuombea dua yoyote wewe? Yule kijana akasema naam, kullama at'amtuha ta'aman wa saqaituha ma'a ma zalat tad'u Allah liya bid'awatin lam tubaddiluha am tughayyiruha abadan qattu. Mama kila nikimlisha na kila nikimnywesha ana dua ananiombea, dua hiyo hakupata kuibadilisha hata siku moja. Mimi kila nilipomfanyia jambo hili, nikimlisha nikimnywesha, hii dua moja tu ananiombea mimi mama huyu. Nabii Musa akamuuliza, wama tilka da'wa, dua hiyo ni ipi? Hebu nisomee mimi nijue. Anasema mamangu huwa ananiombea dua hii, Allahumma ja'al ibni ma'a Musa bina Imrana fil janna. Hii dua mama alikesha ananiombea, ewe Allah mjalie mtoto wangu awe na Musa mwana wa Imran peponi. Ya salam. Wa kullu dhi ghaibatin yaubu wa ghaibu lmauti la yaubu. Idha matat al-um, yule mama pale nyumbani akifa, tu'linu almalaikatu min qibali samaa, kuna malaika uko mbinguni. Yule mama akifa, kuna malaika mbinguni huwa wanapiga kelele sana, na kelele hizi huwa wanampigia yule aliyefiliwa na mamake mzazi. Taqul, wale malaika wanasema, ya hadha ya abidallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu wewe, laqad matat allati kunna nukrimu liajliha fa'mal salihan nukrimu liajlik, amekufa yule ambaye tulikuwa tunakukirimu kwa sababu ya yeye. Sasa ili tuendelee kukukirimu wewe, fanya matendo mema, tutakukirimu. Mama huyo, fadhail. Wewe una mama ukakosa kujua fadhail zake na kheri zake, tambua siku akifa malaika wanatangaza matat allati kunna nukrimuka liajliha fa'mal salihan nukrimuka liajlik. Tenda matendo yako mwenyewe sasa, ibada zako, sala zako, saumu zako, haji zako, zaka zako, miamalati, maasharati yako yote kwa pamoja, nukrimuka liajli, tutakukirimu kwa sababu ya hayo matendo. Lakini kwa kuwa mama hayupo sasa, kazi iwe juu yako, kwa kuwa yuko tutakukirimu. Nabii Musa akamwelekea yule kijana akamwambia, subhanallah, laqad ajaba Allahu duaa ummik, Mwenyezi Mungu ameijibu dua ya Mola, dua ya mamako. Laqad istajaba Allahu duaa ummik, Allah amejibu dua ya mamako. Ana Musa bina Imrana, mimi ndo huyo Musa mwana wa Imran. Ya salam. Mtume anasema thalathatu da'watun la turad, dua za watu watatu hazirudi. Asaimun hatta yuftiru, aliyefunga mpaka afungue. Wa da'watul walidu liwaladi, dua da'watul walidi liwaladi, dua ya mzee kwa mtoto wake. Wa da'watu madhlumun, na dua ya mtu aliyedhulumiwa. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allaha hijab, dua hizi huwa hazina hijabu yoyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa kabla ya kuombewa dua, wewe umekuta nini hapa kijana anafanya kwa mamake mzazi? Anamtunza, anamlea, anamwekea mazingira sawa na amekuwa naye vyema. Lakini jamii tunazoishi leo hatukuti wale vijana lau kwamba wangelisimama vyema kuwatunza na kuwalea wazee wao. Sijui wamekosea wazee katika malezi ya kuwalea watoto kuja kuwafaa baadaye, au wamekosea watoto kutokujua haki na nyadhifa za wazazi wao. Nani kakosea katika wawili hawa? Mbona hayapo tena kama yale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyazungumza? Ona mamake mzazi Mtume Sallallahu alaihi wasallam katika maisha. Siku moja mamake Mtume yuko katika, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko tumboni mwake, amelala katika usingizi wake. Bibi Aminatu bintu Wahab raat fi manamiha ru'yatan ajiba, kaona katika usingizi wake ndoto ya ajabu. Annaha atat biha, anamjia yeye atin, mjaji, wayaqulu laha, halafu mjaji yule anamwambia ya Aminatu binta Wahab, ewe Amina binti Wahab, laqad humilat bisayidi hadhihi lumma faidha wada'tihi faquli lahu uidhuhu bilwahid min kulli sharri hasid wa min kulli barri ahid wa min kulli abidin raid yadhudu anni zaid fainnahu inda alhamidu majid hatta arahu qad ata almashahid. Umembeba bwana wa umma huu, ukijifungua mtoto huyo, faquli lahu, hebu soma dua hii kumwombea mwanao, uidhuhu bilwahid, mkinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min kulli sharri hasid, na shari ya kila hasidi, wa min kulli barri ahid, na shari za mabara na uadui wake, wa abidi raid, na viongozi wa ovu, fa innahu inda alhamidu majid, mbele ya Allah huyo ni kijana mhimidiwa. Hatta arahu qad ata almashahid, mpaka aone mashuhuda ya watu, makundi ya watu wanaingia katika Uislamu. Kumbuka huyu ni mama mzazi anaota haya, na alipomjifungua yule mtoto alimsomea kama vile alivyokuwa akiota katika ndoto yake. Mamake Mtume amekufa, Mtume ana umri wa miaka 6. Katika maisha Mtume ameshakuwa mtume wakati huo, kashaletwa kwa risala. Walitoka yeye na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi inayosimuliwa na Abdullah ibn Mas'ud anasema kharajna ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila makanin ma, tumetoka tumekwenda katika sehemu fulani na Mtume. Faataina Abiwaa, tukapita katika mji wa Abiwa. Faidha bimaqbar, pale palikuwa pana makaburi. Mmoja miongoni mwa makaburi ni kaburi la mamake Mtume. Basi Mtume alikopita pale akakumbuka miaka kadhaa nyuma aliwahi kupita pale na mamake akafa akazikwa pale. Akasema kuwaambia masahaba wake, intaliqu wa ana saatikum min ba'd, nendeni mimi nitakuja baadaye, nyinyi nendeni tu. Wakatoka zao masahaba wale na kuelekea zao mbele. Wakiwa wanakwenda masahaba wale, Mtume amebaki pale anaomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu kakataa kata kata dua yake. Mtume akawaendea masahaba wake, wa huwa yabki, analia Rasulullah. Wamemwacha Mtume halii, lakini wanamkuta Mtume anakuja mbele yao analia. Fabakau ashabi rasulillahi bibukai rasulillah, masahaba wa Mtume wamelia kumkuta Mtume analia. Akaja Umar ibn al-Khattab mbele ya Mtume, ya Rasulullah, ma alladhi yubkika bukaik afraghana, kimekuliza nini Mtume? Kilio chako sisi kimetuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, unahitaji kujua kipi kinaniliza? Unahitaji kujua Umar? Fa akhadha Rasulullah yada Umar, Mtume kaukamata mkono wa Umar akasogea naye mpaka mbele ya masahaba ambao wamemkuta Mtume analia na wao analia masahaba. Akawaambia, atabikuna libukai, munalia nyinyi kwa sababu ya kilio changu? Masahaba wale wakasema, ajal ya Rasulullah. Anasema, amma alladhi abkani, kitendo kilichoniliza mimi, laqad ista'dhantu, asema laqad ista'dhantu li rabbi li ziyarat qabra ummi faadhina li walamma ista'dhantu lahu listighfari laha falam ya'dhanu li, limuomba idhni Mwenyezi Mungu anipe nafasi ya kwenda kulizuru kaburi la mamangu, akaniambia nenda kalizuru kaburi la mama yako. Walamma sta'dhantu lahu listighfari laha, nilipomtaka idhini Mwenyezi Mungu nimwombee msamaha mama yangu, falam ya'dhan li, Mwenyezi Mungu akanikatalia kata kata, akaniambia ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu abaahum au abnaahum au ashirata, walau kanu abaahum, hata kama ni jamaa zao wa karibu. Mwenyezi Mungu anasema Ma kana linnabii walladhina amanu, si kwa mtume wala kwa waliomwamini Mwenyezi Mungu, an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba, hata kama ni jamaa zao wa karibu, usiwatakie msamaha. In tastaghfiru am lam tastaghfiru in tastaghfiru 70 marra lan yaghfir Allah. Uwatakie msamaha, usiwatakie hata uwatakie msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hawasamehe hao, hawasamehe. Annahum ashabul jahim, hawa ni watu wa motoni. Anasema kilichoniliza kujua kwamba mama yangu mimi ni mtu wa motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kilichoniliza kujua ya kwamba mimi mamangu ni kuwa katika watu wa motoni. Kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha tudhakkirakum almaut, nilikuwa na kukatazeni zamani kuyazuru makaburi, sasa hivi nendeni kayazuruni makaburi, yatakukumbusheni mauti. Mtume analia kwa sababu mamake ni orodha katika ya watakaoenda motoni. Sasa wewe una mamako mzuri, baba yako kabisa amekulea, kwa pamoja umewakuta, lakini ukashindwa kuwafanyia ihsani na wema. Hujui kwamba ilipitishwa hukumu ya kwamba hakuna kuabudiwa isipokuwa Allah na kuwafanyia wema wazazi wawili. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffin. Ikiwa mama au baba yeyote wawili hawa amekuwa mtu mzima au wote wawili wanakuwa wamebadilika katika maumbile, na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema waman nu'ammirhu nunaqisu fil khalq, basi yeyote tutakayempa umri tutampunguzia maumbile. Wakati mwingine wazee wetu wanapokuwa watu wazima sana, wanarudi hali ya utotoni, wanataka na kutakana tena, wanaomba na kuombana tena, wanahitaji na kuhitaji na tena. Usikatae wala kusema nimechoka. Kumbuke ya kwamba man nu'ammirhu nunaqisu fil khalq, tunapunguza maumbile. Hii ni nyakati ambayo Mungu amemrejesha ila ardha lil umur, katika umri wa idhilali kabisa. Basi usimchukue badi ya rai aradhilul qaum, kwamba hana akili akawa amepotea. La, la takul lahuma uffin wa kul lahuma qawlan karima, nasema naye maneno ya ukarimu kabisa. Mwanangu, mimi leo nataka unichukue nipeleke Forodhani. Mtu mzima anakwambia hivyo, mchukue mpeleke, ndivyo anavyotaka. Kul lahuma qawlan karima. Umeshindwa, huna uwezo wa kumfanya hivyo au kumpeleka huko, labda kwa kuhifadhi aibu yake au kuhifadhi heshima yako au vyovyote vile, basi mtafutie kauli ambayo ataridhika kwa kauli ile. Niliwahi kusoma makala moja kijana ameandika katika mitandao akiwa anasikitika na huku kuwauliza mashekh, je, mimi daraja yangu kwa Mwenyezi Mungu ipo wapi? Na mimi nitakuwa nina nafasi gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anasema mimi ni kijana nimelelewa na mamangu tu peke yake, sikuwa nalelewa na baba, sikumjua wala mama hakunitambulisha. Nimefika umri wa miaka 20 kamili, mimi nilikuwa mpenzi wa kucheza sehemu za bandari, ikapita boti imepakia wazungu, nikapanda boti ile nikasafiri nayo. Ikawa amekwenda tu katika safari, lakini hakujua anakwenda wapi. Anasema nikampotea mamangu mimi kwa umri wa miaka mengine 20. Miaka 20 kampotea mamake kwa umri wa miaka 20. Kama kamwacha mamake na umri wa miaka labda 40, basi sijui akirudi atakuwa na umri wa miaka mingapi. Lakini ikawa anapata mawasiliano yoyote na mamake mzazi. Ndani ya miaka 20 ile aliyompotea mamake alifanya itisalati mpaka akampata mamake. Kule nje alibadilisha maisha, akawa ni kijana ambaye amepata uraia katika sehemu aliyokwenda, akaoa pale na watoto amepata, alhamdulillah, walikuwa ni Waislamu. Kiasi ya kwamba amepata flus, fedha, ikawa anatuma kwa mamake mzazi. Mama kule akajenga nyumba nzuri, nyumba hakuwahi kuikalia hata siku moja, lakini mama akawa anaishi katika kibanda chake. Anasema hii namwekea mwanangu akirudi akae hapa, kwa sababu mtoto anamwahidi mama, mimi nitarudi, mimi nitarudi, mimi nitarudi, lakini hakuwahi kurudi. Sasa mama akajenga nyumba yake ile aliyokuwa akiishi mwanzo katika hali sio nzuri, lakini kaijenga tu. Kuna nyumba nzuri kaijenga, hakuikalia. Ikawa mama anakaa mule, mama akatafuta mfanyikazi awe anamsaidia. Na hii ni baada ya kuombwa mtoto au mtoto kumwomba mamake, tafuta mtu kukusaidia kwa sababu ya utu uzima ulionao. Ikawa mama yule anamtafutia Anamtafuta mfanyikazi amsaidie. Mfanyikazi yule ikawa anafanya mazungumzo pamoja na kijana huku, kwa hiyo malipo yote yanatoka kwa kijana yanakuja kwa huyu mfanyikazi ili amhudumie yule mama. Mama tokea uwezo anao mpaka nguvu zimemaliza kwa upande wake. Kwa kupoteza nguvu zake mama yule ikawa hawezi kitu chengine chochote. Lakini yule binti ikawa anaona analipwa kwa wakati na anazungumza na huyu kijana kwa uzuri tu, na akisifu juu ya uzima wa mama yake na hali ya uzima ya mama yule. Basi binti yule akabadilisha tabia, ikawa hana tena tabia ya kumshughulikia yule mama, kwa kuwa alishaanza kumuona anajikojolea pale pale, anaenda haja kubwa ndogo akiwa hapo hapo. Basi yule binti akaona ile hali ni udhia tu, ni maudhi tu, nisifanye chochote mimi kumshughulikia huyu mama. Ikawa kamkomea katika chumba fulani, mama yule akawa yumo ndani, binti anaishi katika kile kijumba. Mpaka siku nyingine ametoka akakutana na watu wenzi wake wakamchukua, hakurudi tena yule mfanyikazi katika nyumba ile. Lakini uko aliko bado anasema mama yuko vizuri na pesa analipwa. Siku hiyo kijana yule akaazimia kurudi nyumbani kwao baada ya miaka 20 kukatika. Sasa anatoka na familia yake au hakutoka na familia yake, akarudi mpaka alipokuwa akiishi mama yake zamani. Watu wa mtaani pale wakasema, huyu mama mtaa huu kahama zamani sana, tumepata taarifa anaishi mtaa fulani, kwa hiyo labda nenda huko. Akifika katika mtaa ule akaulizia jina la yule mama, hakuwa amelipata. Alihangaika siku 3 mtaani anatafuta jina la mama yake mzazi kwa mtu nani analifahamu, lakini hakumkuta. Isipokuwa kuna mzee siku nyingine anapita katika njia akamuuliza, unamjua mama fulani? Akamwambia, huyu mama namfahamu, lakini sina hakika kama ni yeye au si yeye, na kwa muda sasa sijamuona, takriban miaka 5 nyuma. Akamwambia, hebu huyo unamfahamu wewe nipeleke kwake, mbona majina yanayoendana kuwa sawa sawa. Kampeleka mpaka katika kibanda tu fulani ambacho kimekomewa kibanda kile, na tayari katika sehemu ya mlango pale bui washajenga. Sema yule mama alikuwa anakaa humu ndani, sasa sina hakika kama yupo bado am hayupo. Mzee yule akaondoka zake na kwenda zake. Kijana akasema, kama mama atakuwa anakaa humu, kwa nini mlangoni pana hawa wadudu tayari? Mama hana wakati wa kutoka na kuingia, kiasi ya kwamba wadudu hawa wasijenge mlango. Na kwa nini katika mlango pana kitasa kinaning'inia? Kweli humu ndimo nyumbani kwake. Ikabidi kijana yule asababishe kuingia mle ndani. Hakuona mlango wa kupita zaidi ya kuvunja pale katika ule mlango. Kavunja na kuingia zake ndani, akihangaika kuchungulia kulia kushoto, ile nyumba inaonekana kabisa vitu vilivyoachwa miaka 5 nyuma viko vile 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 vile. Akakusudia vyumba kuingia katika kila chumba kuangalia, labda pengine angekuta mtu. Kadiri alivyoita mfanyikazi yule hayupo, lakini vyumba vyote vilikuwa vitupu isipokuwa kuna chumba kimoja kimekomewa. Akasema humu kuna kitu gani? Akatafuta dhana ya kuvunja, akavunja pale. Akiangalia ndani anakutana na godoro, godoro ambalo kuna mwili umeshaoza tayari, imebakia sura tu haijaoza. Yani kutoka chini ya shingo hapa mpaka huku chini ya miguu kila kitu kimeoza, ila sura imebakia. Sura ya yule mama pale imebakia, pako pachafu ndani, kuna toa harufu kali mule. Kijana anasema sikujali harufu wala nini, kusogea kumwangalia vizuri, tafarastu wajhuha annaha ummi, nikatambua uso wake yule ni mamangu, yule ni mamangu mzazi. Anasema kujiuliza masala ndani ya moyo wake, taraka Allahu laha wajhaha, hivi Mwenyezi Mungu amemwachia uso wake, litubayina li, aniambie kwamba huyo ni mamako. Au tarakaha wajhaha liannaha kanat min wajhiha hubban li, au ameacha uso wake kwa sababu mama huyo alikuwa na mapenzi na mimi. Limadha taraka Allahu wajha, kwa nini Mwenyezi Mungu sehemu yote amemchukua, ameozesha kiwiliwili chake, lakini huu uso kauacha? Akawatafuta mashehe mbalimbali, wale mashehe wakamwambia la khaira laka lillahi taala, huna khairi wewe. Taraka ummak, umemwacha mamako. Targhab ummaka sanawati wa qurun, umemwacha mamako rubu karne, umemwacha yupo tu mamako vile. Sema taraka Allahu laha wajhaha litufarrisaka an ta'rifaha annaha ummik. Mwenyezi Mungu kauacha akubainishie tu kwamba yule ni mamako.
Na si kama kaacha kwamba ni mapenzi juu yako wewe. Huwezi kujua kipindi mamako anaondoka katika ulimwengu huu alikuwa analia kiasi gani. Subhanallah, al-um. Kijana ndo kaandika makala kuonyesha maumivu makali anayoyapitia katika maisha. Maisha yakiharibika, tizama mnasaba wako na mamako mzazi ulikokiishi vipi. Mambo yamekwenda ndivyo sivyo katika umri wako. Rudi nyuma, baraka ziko kwa mzee, mama au baba, nenda kazitafute ili Mwenyezi Mungu akupe rahma katika safari yako hiyo ya maisha. Siku moja katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa na kijana anaitwa Saad ibn Abi Waqqas. Huyu alikuwa ni mjomba wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kijana huyu kana lahu ummun, alikuwa na mama yake, na mtaani amesifika ya kwamba yeye ni kijana ambaye birrum biwalidai, mwema kwa wazazi wake wawili. Yani ndo mtaa mzima yeye ndo kijana anasifika kwamba huyu kijana ni mzuri kwa wazazi, na hata watu wengine wanatoa mifano, kuwa kama Saad, kuwa kama Saad, kuwa kama Saad. Kila mtu anampa mifano mtoto wake awe mfano wa kijana yule. Siku moja akapata ilani ya Uislamu, akaingia katika Uislamu. Alipoingia katika Uislamu, fakana yaishu sirran khawfan ala alla yataarafa ummihi islami, ikawa anaishi kwa siri, mamake asijue kama yeye kashaslimu. Yule kijana anaishi kwa siri, mama asijue kama kashaslimu, kwa sababu mama akijua itakuja kuwa gumzo na maneno mengi. Sasa mama yule siku nyingine akitoka mtaani akizungumza maneno kumhusu mwanaye, lakini mtoto ananyamaza kimya tu kuhusu mama asitambue kama mimi nimeshaslimu. Zikateremka aya za Qur'ani katika suratu Luqman, Mwenyezi Mungu kazitaja, wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum فأنبئكم بما كنتم تعلمون فأنبئكم بما كنتم تعملون. Aya hizi zilipoteremka, Saad ibn Abi Waqas akachukua musalla wake na akaenda mpaka nyumbani kwa mama yake akautandika mbele yake. Thumma waqafa yusalli indaha, ikawa anasali mbele ya mama yake mzazi. Mama yule alipomwona mwanawe anasali akamuuliza, malladhi hadha araka kad ahdathta, nini ninaloliona mbele yangu hapa mwanangu? Mtoto alipomaliza kusali akamwambia, ya ummi inni tabatu dina Muhammada, kuanzia sasa mimi nimefuata dini ya Muhammad. Mama akamwambia, in lam tad'aka dinaka hadha la akul wala ashrab hatta amut, kama hii dini hujaiacha sili sinywi mpaka nife. Aya za Qur'ani zinasema zinamuhusia mwanadamu dhidi ya wazazi wake wawili waliombeba, hasa hasa mama katika tumbo lake miaka miwili mizito yote, miaka ile miwili, fisaluhu fi amaini anishkurli waliwalidai. Ameishi chini ya mbeleko ya mama, akinyonya, akifunzwa, akifanyiwa kila analolitaka pale. Anishkurli waliwalidai, atushukuru sisi mwanadamu na wazazi wako wawili, washukuru kwa kitendo hichi, kwa kukufanyia ihsani ya kukuleta duniani na kukufanyia ihsani ya kukuangalia mpaka ukakua na ukawa mtu katika jamii. Washukuru wazazi wako wawili sana. Allah katangaza hilo katika Qur'an, anishkurli waliwalidaika ilayya almasir. Mwisho wa siku kwetu ndo tarudia. Wazazi hao wakikuchukua katika jambo huna ilmu nalo, fala tuti'huma, basi kwa wakati huo usiwatii. Wakikuvuta katika ibada zao za kishirikina, ibada zao za kitaghuti, wewe ondoka, mwambie hapana, Nahana Rasulallah, Mtume katukataza hayo. Nahana Allah fi lqurani lkarim, Mungu katukataza hayo. Alla nushrika bihi shaia, tusimshirikishe Mungu na chochote. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, jambo huna ilmu nalo usimtii mzazi wako. La ta'ati li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, usimuasi muumba kwa kumtii kiumbe. Wattabi' sabila man anaba ilayya, chukua njia yetu. Sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao kwa wema, lakini chukua njia yetu. Thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kwetu mtarudi na tutakupeni taarifa yale ambayo mlikuwa mnayafanya. Sasa hizi aya ndizo zilizomfanya yeye Saad ibn Abi Waqas kusimama mbele ya mzee wake na kusali kwa kumwambia ya kwamba mama, unanishirikisha katika jambo ambalo kwa Allah jambo hilo halipendezi na mimi sina ilmu nalo wala uhakika nalo. Ma anzala Allahu biha min sultan inil hukmu illa lillah, hakuna ukweli dhidi ya hicho mnachokifanya, lakini hukumu ya Mwenyezi Mungu itakuja tu siku moja. Mama yule baada ya kumwambia mwanawe, mimi sili siku tatu, mama hakula, la akul wala ashrab hatta amut, sili sinywi mpaka nife. Ikawa mama hakuna muda anapata kula siku ya kwanza, hakuna muda kapata kula siku ya pili, wala ya tatu hakupata kula mama yule. Hatta ishtaddat ju'iha wa namat ala firashiha, mama njaa imemkamata ikawa analala katika kitanda chake. Saad ibn Abi Waqas anaingia katika ishtighal zake, anarudi nyumbani kwake, anamkuta mama yupo katika hali nzito, mama yupo katika wakati wa dhiki. Mtoto yule akamwambia mama yake, ya ummi, ewe mama yangu, taalamina, tambua ya kwamba lau ja'alaki llahu mi'atu nafsin la kharajat nafsan nafsan ma taraktu dini hadha li shay'in fa in shi'ti fakuli wa in shi'ti la taakuli. Mama, Mungu angekupa roho 100 wewe, roho hizo itoke moja badala ya nyingine, na zihesabu tuzirudi kwa Mungu. Ukitaka mama nenda kale, usipotaka mama na usile. Mama yule akasimama akaenda akala, lakini ona kwamba kashirikishwa Saad ibn Abi Waqas na wazee wake, jambo hana ilmu nalo, akaamua kutokumtii mzee wake. Naam, Abu Ubaida Abdullah ibn Amir ibn al-Jarrah, kijana huyu babake anaitwa Amir ibn al-Jarrah. Katika maisha baba yake alikuwa ni kafiri, yeye Abu Ubaida alikuwa ni katika Waislamu. Katika vita vya Badr, Abu Ubaida anamkimbia, kuna mtu kila anapokimbia alikuwa anamfuata. Abu Ubaida hataki kupigana naye huyu mtu, akikaa upande wa kulia basi anakuja, akikaa upande wa kushoto Abu Ubaida anakuja huku, akienda huku Abu Ubaida alkhasil, yule mtu anamfuata Abu Ubaida kila anapokwenda. Tena mtu yule ameazimia kabisa, amida an yaktula unuqa, kakukusudia kabisa kukata kichwa chake. Lakini Abu Ubaida alikuwa kana idha jadda aljaddi yaghdu kaannahu laythu adiya, alikuwa ni mkali sana Abu Ubaida, anaweza kupangua linapopigwa panga. Ikawa kuna vijana wawili, lahuma farsani, ikawa wana farasi wawili, yatbaahu, wanamfuata sasa, wanamfuata Abu Ubaida kila anapokwenda, mpaka ikafika sehemu Abu Ubaida hawezi tena kukimbia. Akikimbia huku kuna kijana anamzuia kumrejesha, na akikimbia huku kuna kijana anamzuia kumrejesha, ili yule mtu anayembariz apate nafasi ya kumbariz vizuri. Sababu Ubaida ikabidi apigane naye yule bwana. Katika kitendo cha kuwa anapigana naye yule bwana, mwisho Abu Ubaida akakata kichwa cha yule mtu. Watu wakachukua maneno mazima mazima, inna Aba Ubaida qatala abahu, Abu Ubaida kamuua babake, Abu Ubaida kamuua babake. Watu wanapiga mayowe wakakimbia huko mitaani, Abu Ubaida kamuua babake. Inna Muhammadan yazumu annahu nabii wa ya'muru ashabihi an yaktula ahlahu, Muhammad anaamrisha watu wake wawaue watu wao, Muhammad si mtume. Maneno mengi kabisa yakaja, lakini Allah akavithibitisha nyoyo za watu hawa katika Qur'ani aliposema, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Hukuti watu wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho wenye kupeleka mapenzi kwa wale ambao Mungu anawachukia, hata kama ni baba zao, hata kama ni mama zao, hata kama ni watoto wao, hata kama ni ndugu zao, hata kama ni kina nani kwao. Maadamu hawa watu Mungu kasema sina mapenzi nao, ishini nao tu kwa wema, lakini mimi kwangu hawana nafasi yao, la mahala li, hawana nafasi kwangu mia. Wenye iman, wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kuna bwana amekuja mbio kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, min husni, asema min husni al-islam al-mar, anasema man ahaqqu an-nas bihusni sahabati, anamwambia man ahaqqu an-nas bihusni sahabati, nani hasa mimi niandamane naye zaidi, nani nikae naye zaidi? Mtume kamwambia ummuk, mamako. Thumma man ya Rasulullah, kisha nani? Kamwambia ummuk. Thumma man, kisha nani mwingine? Kamwambia ummuk. Ulama wengine wanasema yule bwana aliuliza, ya Rasulullah, man ahaqqu nnas bihusni sahabati, nani mwenye haki ya kuandamana naye zaidi mimi? Mtume kamwambia ummuk, mamako. Kaenda akarudi, akamuuliza tena, thumma man ya Rasulullah, Mtume kamwambia ummuk. Bwana yule akaenda safari yake, akarudi tena, thumma man ya Rasulullah, Mtume akamwambia ummuk. Akaenda tena akarudi, akamwambia thumma man ya Rasulullah, abuk, babako. Mama, mama na tena mama na tena, kisha baba. Kapewa nafasi tatu mama. Wote wazazi wawili wana haki sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mama haki yake imetizamwa kwa nafasi ya juu kabisa, kwa sababu alimlea mwanadamu wahnan ala wahni, kurhan ala kurhin. Yote hii ni kuonyesha kwamba sahibuhuma fi dunya ma'rufa la taqul lahuma uffin wanharhum wanhar sema Mwenyezi Mungu subhanahu wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Hii ni kuonyesha ya kwamba ni muhimu sana kuwalea na kuwatunza wazazi wawili. Siku moja Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit yuko nyumbani kwake, fataraqa albab, ukapigwa hodi mlango. Man bilbab? Abu Hanifa anauliza, kuna nani mlangoni hapo? Yule bwana akasema rajulun, yuko mtu hapa, sailun, ana suala lake anataka kuuliza. Akamwambia udkhul, pita. Akapita yule bwana. Akipita akamwambia, ya Aba Hanifa, indi ummi wa zawja, mimi nina mama na nina mke. Watasalani ummi kullama ahtajuha a'taituha, au kullama tahtaju a'taituha. Anasema mama yangu mimi ananiomba kila kitu, kila kitu mamangu ananiomba mimi, na kila anachokitaka mimi ninampa. Fahal, anasema wa zaujati, na mke wangu mimi, la tuhibbina an dhalik, hapendi hili jambo. Fahal ati'u zawjati am ummi, nimtii mimi mke wangu au mamangu? Anauliza swali, nimtii mama au mke wangu? Abu Hanifa akamwambia, i'ti ummaka ma tashain au ma tasha, mpe mamako kila anachokitaka, kila anachokitaka mamako mpe. Wala tuti'u zawjatak, wala usimtii mke wako, mkeo acha kumtii. La tuti'u zawjatak wa'ti ummaka ma tahtaj. Yule bwana akarudi nyumbani kwake. Wakati anarudi nyumbani kwake, akasikia kelele mlangoni pale, mkewe anamgomba mama mzazi wa huyu bwana, rudi ila makanik. Mama na yule mke anamwambia, rudi unapotokea huko, wala tasal zawjati au zauji, usimuombe tena mume wangu. Wallahi kila yaumin tasalu, kila siku unamuomba, unataka sisi tuangukie kwa mafukara kadha wa kadha. Hakuna haja ya wewe kuja kumwomba mume wangu, nenda katafute mwenyewe, katumie mwenyewe huko na haja zako na umaskini wako. Yule bwana akaingia ndani ya nyumba yake akiwa na hasira, Akamwangalia mke wake. Baada ya kumwangalia mke wake akajikuta macho yanabadilika, anamtizama mama yake mzazi. Akamwambia, ya ummi khruji, mama toka ndani ya nyumba hii, wala tarji'u fi hadha albaiti abadan, wala usirudi tena katika nyumba hii. Ukhruji, toka mama. Mama yule akamwambia, anta ya bunayya, wewe mwanangu unaniambia mimi hivyo? Sema naam, ukhruji, usimfanye mke wangu akakasirika kwa sababu yako wewe, akakosa amani kwa sababu ya wewe. Ukhruji wala taudi fi hadha albaiti abadan, usirudi tena hapa, toka. Mama yule akamwambia, ahsanta wa asabta ma qulta ya bunayya, umefanya vyema mwanangu, unalolitaka mimi nitalitimiza. Walakin in kuntu ana ummik, ikiwa mimi ni mama yako, saufa taudu anta ilayya yauman, wewe ndo utarudi kwangu mimi siku moja. Kama mimi ni mamako kweli, wewe ndo utarudi kwangu. Akatoka zake mama yule, ametoka zake na kwenda zake, akapotea, hajulikani mama yule kaenda kuishi wapi. Kumbuka huyu mama kula yake anakula kwa mwanawe, mahitajio yake yote ya siku nzima ni mwanawe. Sasa kama mama atatoka, ataenda kula wapi? Atakwenda kutimiza na kuhitimisha mahitajio yake kwa nani? Kumbuka hayo nyuma, kila maisha yake yamedhibitiwa na mtoto wake. Sasa hayuko mtoto, kwa kuwa kashamtimua mama, huyu mama atakula wapi? Atapata mahitajio yake wapi? Huyu bwana kana tajirun mashhur, alikuwa ni mfanyabiashara maarufu katika ule mtaa. Siku moja kharaja maa tijara, ametoka pamoja na biashara yake, anataka kwenda kufanya biashara katika mahala fulani. Wakati kamaliza mji wake, ameingia mji wa jirani ili kuvuka mji ule kuingia mji wa tatu kwa ajili ya biashara zake. Fakharaja ihda min shururi nnas, kaja mtu katika wakabaji, faqatalahu, kufika pale akapigana naye. Katika kupigana naye alimpiga dharba moja la mkono kiasi ya kwamba mkono wake ule shullilat yaminuhu, ukawa umepooza, umekuwa kama mpira. Akapokonywa kila kitu chake, alafu akaachwa chini, kagaragarishwa ule bwana. Wakapita tu vijana pale wakasema, huyu si mtu fulani, huyu tajiri katika mtaa fulani, hebu tumchukueni. Wakamfanyia ihsani, wakambeba yule bwana, hajiwezi, mwili mzima umeparalyze. Wakamrejesha mpaka katika nyumba yake. Kufika nyumbani kwake pale, akamwambia mkewe amtafutie madaktari ili waweze kuja kumtibu. Ikawa daktari anakuja pale, anachunguza mkono ule, je, tiba ipi itumike ili mkono urudi katika hali yake? Ikawa hakuna tiba yoyote yenye kumfaa. Laqad atau bitabibi kay yualijani falam ara alyawma tabiban yanfauni. Daktari yeyote aliyekuja pale hakuna aliyemfaa, hakuna. Mpaka daktari wa mwisho akamwambia, alaka ummun, hivi una mama wewe? Yule daktari kusema maneno yale, yule kijana fabaka, akalia, akasema indi ummi, kweli mimi ninaye mama. Daktari akamuuliza aina hiya, yuko wapi huyo mama yako? Akamwambia wallahi la adri aina hiya, mimi sijui mamangu yuko wapi, hakika nilimfukuza hapa nyumbani kwangu mimi kama vile askari anavyowafukuza wezi, nimemfukuza. Akamwambia subhanallah, mamako ndo mtu pekee atakayeweza kutibu hili jeraha lako, wala sio daktari. Kama mamako ulishamfukuza utabaki na hali hiyo mpaka lini? Yule kijana akamwambia, basi nitakuomba kitu kimoja, nitakupa mimi, sautika unwanu baitiha, nitakupa mimi anwani ya nyumba yake katika mji fulani. Thumma faati biha, kisha kamuombe, tad'u laha, muombe yeye, mfuate na umuombe, halafu anijie mimi huku. Akiridhika basi sawa, hakuridhika mwambie mamangu ya kwamba mwanao anajitoa roho. Daktari kapewa unwani ile, akachukua unwani akawa amekwenda nayo mpaka katika ule mji. Akifika katika mji alioagizwa, akaikuta ile nyumba, akapiga hodi katika nyumba ile, akatoka kweli yule mama. Daktari akamwambia, ana tabibun wa ana mualijun limaradhi binak, Mimi ni daktari mwenye kutibu maradhi ya mtoto wako. Mama yule akasema, ma indi walad, mbona mimi sina mtoto? Akamwambia, la indaki walad, unaye mwana wewe. Akasema, ma indi, sina mwana mimi. Akamwambia, basi mwanao huko yuko katika hali mbaya. Sema inna binaka ala dhiqi lhal, yuko katika hali mbaya. Wa sawfa yamutu in lam tadhhabina ilayhi, na yeye atakufa ikiwa hutokwenda. Mama yule akasisitiza akasema, mimi sina mwana. Wa in kunta raaitani anni tabibun wa ana mustahiqun bihadha alhali sawfa atihi. Anamwambia, ikiwa wewe unaniona mimi nina haki katika hiyo sehemu na hali ya mtoto huyo, basi mimi nitakwenda. Akatoka yule mama na kumwendea yule kijana. Akifika kwa yule kijana, mtoto yule akasimama na tamani kumrukia mama yake, akamwambia, ijlis, bakia, bakia, ana tabibun ma ji'tu huna bimawdhi'i walaqad ji'tu huna bimawdhi'i tib. Anamwambia, mimi sikuja hapa kwa position ya umama, nimekuja hapa kwa position ya udaktari. Lastu ana ummuk, mimi sio mamako. Wama indi walad, wala mimi sina mtoto yoyote. Falaqad mata ibni fi qalbi, mwanangu amekufa kabisa moyoni mwangu. Thumma ahfiruhu fi qalbi, na tayari kashamkufa, na tayari ni shamzika. Wala yaudu lmauta min fawqi lardi ba'da almamat, wala harudi mfu katika mgongo wa ardhi baada ya kifo. Ona ya maneno yalivyokuwa ghali, anayazungumza mama mbele ya mtoto wake aliyemzaa. Mmekuja hapa kwa nafasi ya udaktari na sio nafasi ya umama. Mtoto yule naye akarejesha maneno ghali kwa mamake, akamwambia, in abat, ikiwa umekataa, lastu ana bnak, mimi si mtoto wako, la tualij maradhi, usinitibu, usinitibu. Saufa amutu wa saaudu ila Allah wa saakun min qudi nnas. Anamwambia nitarudi kwa Mwenyezi Mungu na nitakuwa katika kuni za motoni, niache hivi hivi. Mama baada ya kuambua mkuni ya motoni akashtuka moyo wake, akasema basi ana ummuk, mimi ni mamako. Thumma masahathu, kaupangusa ule mkono. Faadat yaminuhu fi haliha alula, mkono wake wa kulia ule ukarudi kama vile ule, kaupangusa tu ule mama, mkono ukarudi katika hali yake ya kawaida. Daktari akamwambia, hadha huwa tabibuk, hadhihi hiya tabibuk, huyu ndio daktari wako. Katika maradhi mengine huna wewe mustashfa utakwenda mpaka urudi kwa wazazi wako kutafuta radhi zao. Kwani tunao watu wangapi hawana akili? Tunao watu wangapi wagonjwa? Kuna watu wanaogelea kwenye maradhi ya ugonjwa, utasema hawa labda pengine wamefanyishiwa au wamepewa maradhi fulani au kuna kitu fulani kimewakumba, kumbe nyuma ya hali yao kuna siri nzito mbaya baina yao na wazazi wao. Ukiona unamtibu mtu sana, mwangalie ana mnasaba gani baina yake yeye na mzee wake. Ukiona wameongezeka watu crazy, majnun, tafuta wana minasaba gani na wazee wao nyuma yao. Wakati mwingine inakuwa ni muamala mbaya tu baina yao na maisha ya wazazi wao. Mama yule baada ya kumwona mwanawe yuko katika hali yake mzuri, mtoto yule akasema kumwambia mama yake, inni utalliquha, mimi ni mwenye kumwacha huyo mke wangu, namwacha. Mama akamwambia, la amsik alaika zawjak, kaa naye vizuri mkeo, kaa naye vizuri, nisiwe mimi sababu ya kumwacha mke wako. Bal allimha anil khair, mfunze mkeo na kheri, mfunze mkeo na kheri. Makanati al-um, position ya mama. Juraij alikuwa ni mcha Mungu mkubwa, hakuna mcha Mungu kama yeye katika jamii. Juraij siku nyingine anasali sala ya sunna, akaja mamake, fadaathu, akawa anamwita Juraij, Juraij, lakini Juraij yuko kwenye sala, sala yenyewe ni ya sunna. Ikawa anapitisha negotiation katika akili yake, al-ummu was-sala ayyuhuma afdal, al-ummu was-sala ayyuhuma afdal, mama na sala yangu nani bora, nani bora?
Ikawa hakumuitikia mamake. Alikuwa na uwezo wa kuikata ile sala ya sunna akamuitikia mamake, lakini Jureij akasema hapa mama ndio bora kuliko sala ni bora kuliko mama yangu mzazi. Basi mama yule alipokuja akamwona Jureij yuko kwenye sala, akamwambia wallahi, mama anasema kumwambia mtoto wake, wallahi la yusallitannaka Allah ila nisai lkhabithat. Anamwambia Mwenyezi Mungu wewe akutokomeze kwa wanawake makahaba, akutupe kwa wanawake makahaba wewe. Jureiji mcha Mungu, kuna mnasaba gani baina yake na wanawake waliokuwa makahaba wenye kujiuza? Jureiji akaona mtaani kwake pale maasi yamezidi kuwa makubwa, akaogopa alla yashaqa alaihim as-sa'iqatu min as-samaa au yakhirra alaihim al-jibal, lisije likaanguka jabali au ukelele ukawaangamiza watu wa mji mzima. Akaondoka zake Jureij katika mtaa ule, akatafuta sehemu ya mwitu huko, kajenga kibanda chake cha tope, ikawa anafanya ibada zake pale peke yake, mwitu mzima. Watu ikawa wakipita wanakiona kibanda kile, ikawa kauli sasa wanazirejesha, yazumu Jureiju annahu taqiy wala yujadu ala wajhi al-ardi tuqa kamithla. Jureiji anajidai yeye ni mcha Mungu sana katika ulimwengu, hakupatikana mcha Mungu mkubwa kama yeye. Hebu tumchallenge, tumpeni mtihani Jureiji. Wakamchukua mwanamke kahaba, wakamwambia nenda pale, zayanat lahu, mpambie Jureiji mpaka avuke mipaka, nenda kampambie mambo mpaka azini na wewe. Yule mwanamke akaenda pale, akawa anajizungusha na tena mbele ya Jureiji. Jureiji akawa anamtizama tu, anajizungusha na tena na tena na tena, mpaka yule Jureiji akamwambia halla takhafina an yakhruja Allah ilayki ruhik, hivi huogopi wewe Mwenyezi Mungu akaitoa roho yako hapo? Huogopi? Anamwambia. Hawa ndio watu waliokuwa wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, nyoyo zao la tulhihim, hazibabaishwi. Yakhafuna, siku hiyo wanaogopa. Tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Yuko siku moja wakati wa Mtume, kuna bwana alichukuliwa, huyu alikuwa kamwamini Mtume, alikuwa anaitwa Habab ibn Arrat. Jana tulimzungumza kadhia yake ndogo. Huyu Hababu alichukuliwa siku moja akawekwa katika mahala, alafu akaletewa mwanamke. Mwanamke anacheza urian, utupu mbele yake, mbele yake, yumo ndani ya gereza huyu Habab kafungwa, alafu akaletewa mwanamke anacheza utupu mbele yake pale. Mwanamke alikamilika kwa vigezo vyote na mambo yote. Alafu akamuuliza, awala takhafina sibya min Allahi shay'an au asabaki ala almaradhi, hivi huogopi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kufikwa na chochote au ukapigwa na maradhi wewe hapo? Tadhiqu jasadika, alafu mwili wako ukawa una dhiki na maradhi, tashtaku ila alilaj, unatafuta tiba ukawa huipati, unaonaje? Yule mwanamke alichukua nguo zake akajifunika mbio, alafu akawafuata wale waliomtuma akisema, wallahi la adhunnukum annakum arsaltuni ila ar-rajuli alladhi jadidun am hajarun, sijui kama nyinyi mmenituma mimi kwa mtu ambaye ni jiwe au chuma. Maana hana hisia yule mtu, yule mtu sijui chuma au yani. Hao watu wameacha mambo ya dunia kabisa, hawakuzubaishwa. Maana mtu mwingine akishaona opportunity kama hiyo, Mwenyezi Mungu kaika madhambi, halafu katika madhambi kaika mlango wa tauba. Kukosa na kupatia ni masala ya Allah, acha nizame kidogo alafu nitaibuka. Watu wako hivyo. Siku moja Igombi, Siku moja anasema, na kuna maneno yetu vijana anasema Ijumaa moja tu. Maanake Ijumaa moja, maanake kumaasi Mwenyezi Mungu ni mara moja, ukisha kurudi natubia, narudi zako vile vile kwa mcha Mungu, naonekana na tasbihi za subhanallah, msikiti mzima wewe una tasbihi refu, subhanallah. Kuna bwana mmoja alimuuliza shekhe, bwana, mimi nimezini mchana wa Ramadhani, kuna binti kaja nyumbani kwetu, nikamghuri nikamlaghai, tukazini mchana wa Ramadhani. Sasa Ikiwa aliyefanya mchana wa Ramadhani tendo la ndoa mke na mume watafunga miezi miwili mfululizo bila kuacha baada ya Ramadhani, au waache walishe maskini 60. Hii ndio hukumu yao. Sasa je, mimi kama mimi ambaye sijaoa na nimezini mchana wa Ramadhani nifunge miezi mingapi? Shekhe akamwambia, we huna haja ya kufunga, ukatwe kichwa tu shekhe, uuliwe moja kwa moja. Yaani we hujaona miezi yote hiyo ya kufanya uchafu wako, Ramadhani ndani yake ukafanya mambo hayo. Kijana akakimbia mbio asije akakatwa kile kichwa chake. Hakuna hukumu nyingine, hakuna hukumu nyingine. Qur'an inasema zaniyatu zani fajlidu kulla wahidatin minhuma mi'ata jalda, pigeni tu bakora 100 wa vijana. Shehe kafika mbali, kata kichwa chake. Maana Ramadhani kuna nini tena wewe? Ikiwa aliyekuwa kafanya tendo la ndoa wafunge miezi miwili mfululizo, wewe ufanywe nini kama siuliwe tena? Huna heshima na mwezi mtukufu wa Ramadhani, huna heshima. Na yote ni kwa sababu wanasema nimesikia fatwa kutoka kwa vijana wenzangu, sasa nimekuja kuisahihisha fatwa ile. Vijana wenzako wamekuambia vipi? Anasema wameniambia kwa kuwa mwenye kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani mke na mume wafunge miezi miwili, wewe shekhe itabidi ufunge mwaka mzima, mwaka mzima kutokea Januari mpaka Disemba. Wewe Januari mpaka Disemba, maana wewe ndio maluuni wewe basi. Waliyadhu min dhalik. Hizi ni fatwa mbovu, lakini watu wanazozitoa. Maana kuna watu wengine, aliona sahibi yangu Adil hapa ananiambia kuna fatwa na fiatwa. Watu wengine wanafiatwa tu, wanarembea tu. Wanatoa zile hukumu zao. Mfalme mmoja alimkamata kijana. Baada ya kumkamata kijana, kijana alikuwa anajidai yeye ni mtume, baada ya Muhammad yeye ni mtume mwingine. Mfalme akasema naombeni huyu kijana aitwe mbele yangu. Akaambiwa haya, Muhammad alikuwa na miujiza, wewe miujiza yako nini? Kijana yule akasema mimi miujiza yangu na uwezo wa kukirejesha kichwa chako baada ya kukikata. Mfalme akamwambia nenda zako. Mfalme akamwambia basi nimeamini wewe mtume. Nenda zako bwana. Maana anajua kichi kisha kutoka hichi akirudi tena. Nimekuamini, amantu, nenda bwana. Na kijana akajua kwamba hapa nikisema mambo mengine hapa nitambua ni alete hayo miujiza yangu. Allah akbar. Basi Juraij akamwambia, unaonaje Mwenyezi Mungu akichukua roho yako katika hali kama hiyo? Kijana au yule binti akasema, acha nende zangu. Akatoka zake akamkuta mchunga mbuzi yuko katika wadi, yuko Shiaba anachunga mbuzi wake. Sasa mwanamke yule kapewa ile kazi na kalipwa. Akamfuata mchunga mbuzi akaona, unaonaje usiku wa leo ukawa usiku wako ladhidha mtamu kweli kweli. Mchunga mbuzi katizama kulia kushoto, hamna mtu, twende ndani. Niko tayari bwana, leo hapa niache kuchunga mbuzi nichunge binadamu. Kakaa na ule binti usiku ule, Mwenyezi Mungu akapitisha akapata mtoto ule mama au ule mwanamke. Baada ya kupata mtoto, kwa hiyo mtaani wakajua kwamba huyu mtoto ni wa Juraij huyu. Kwa hiyo wakamfuata Juraij na mtoto yule, wakifika wakakivunja kibanda kizima kile. Baada ya kukivunja kibanda wakamtoa Juraij mzega mzega, wewe unajifanya mcha Mungu, ona ona sasa kilichotokea hapa, huyu mtoto wako huyu kadha wa kadha, maneno mengi na kashfa akampiga pale. Akasema hapana, mimi huyu mwana si wa kwangu, sijai kuzini na mtu yoyote mimi. Mwanamke yule ndo anatetea, anasema kweli huyu mimi nimezini naye siku zile na huyu ni mtoto wake. Juraij akasema basi, siku hizo hakuna DNA, labda mtoto akapimwa akajulikana ni wa nani. Juraij akasali, DNA yake ni Allah. Baada ya kuswali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akarudi akampangusa mtoto ule kichwani. Mtoto ule akashuhudia kweli kwamba ishhad alhaq, toa ukweli. Mtoto akasema mimi babangu ni mchunga mbuzi katika mabonde fulani, babangu ni mchunga mbuzi kwenye mabonde fulani. Alipoulizwa yule mwanamke, mwanamke akasema kweli ni babake. Watu akasema tukijengeni kijumba au kibanda cha Juraij cha dhahabu. Mwenyewe akasema la, naombeni mkijenge kibanda changu cha tope vile vile, muniache niendelee na ibada zangu. Lakini mahala shahid ni nini? Dua ya mamake mzazi. Mwenyezi Mungu akusalitishe wewe kwa wanawake makahaba.
Ona alivyopata aibu ndogo, ingawa aibu ile Mwenyezi Mungu kaisafisha, lakini Mwenyezi Mungu amemweka mama, amemweka kajiweka yeye, alafu kamweka weka wazazi wake. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyya anishkurli waliwalidayka. Wazazi walikuja nafasi ya pili baada ya mama, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo turudi nyumbani baada ya mawaidha haya, tuwahurumie wazee wetu, tuwatizame kwa jicho la ruhma na tuwe nao kwa wema, tuwakabili kuwapiga mabusu wazee wetu ni wema, ingawa siku hizi hakuna, hatukuzoeshwa, lakini mazingira kama haya wazee tunaona kwa watu wengine tu, toka mtu anapigwa busu na mzee wake au mtoto anampiga busu mama yake, hakuna. Fanya leo hapa, hii jamaa yule, yule basha sana mpa mama yake. Watu wengine wanasema maneno haya. Hapana, ile ni kuonyesha huruma. Abu Huraira alikuwa akitoka nyumbani kwake anamsalimia mamake, assalamu alaikum ya ummi, barakallahu laki wazutti alayki khaira kama kunti rabbitini fi saghiri, Mwenyezi Mungu akubariki mamangu kama ulivyokuwa ukinilea mimi udogoni mwangu. Anachukua mkono wake anaubusu, na paji la uso analibusu, na mama yule anarejesha salamu, anamwambia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya bunayya barakallahu laka kama kunta barartani fi kibari, nawe Mwenyezi Mungu akubariki kama wewe unavyonilea wakati wa utu uzima wangu. Naye mama anakamata mkono wa mwanaye anaubusu, na paji la uso la Abu Huraira anabusiwa. Anatoka Abu Huraira anakwenda kuieneza dini na anawafahamisha watu mambo ya dini aliyochukua kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yatatulea maisha yetu ya dunia na tutaridhiwa na Mwenyezi Mungu. Ridha Allah fi ridha alwalidain, radhi za Allah zipo katika radhi za wazazi wawili, na aljannatu tahta aqdami lummahat, pepo zetu ziko chini ya nyayo za mama zetu. Kwa hiyo hiya jannatuki wa naruki, wao ndio pepo yetu, wao ndio moto wetu. Kwa hiyo tuuchunge, imma tuingie peponi kwa sababu ya wao au tuingie motoni kwa sababu ya wao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wema kwa wazee wetu, kuwa ni watoto tuliotabiriwa na Qur'ani, tutakaowafunika wazee wetu mabawa ya huruma na kusema nao kauli zilizokuwa nzuri na njema, wakafurahishwa na sisi, wakatuombea dua mpaka uhai wao wa mwisho katika dunia hii, imma waondoke wao au tuondoke sisi kabla ya wao. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassir alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'i hajatina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.